Na jambo la pili ni kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambayo ina misukosuko na changamoto kadhaa, inastahili tuwe tukimwabudu Mungu kwa imani ya kuwa lolote ambalo tunamwabudia kwalo tukimkabidhi tunaachana nalo. Naomba nijirudie. Kama kuna kitu ambacho umekuwa ukimwomba Mungu akutendee, jambo hilo ambalo umemkabidhi Mungu, achana nayo, mwachie. Haleluya. Biblia katika kitabu cha Mithali, tutarudi katika kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mithali, ili tu nisisitize ya kuwa kama kuna jambo lolote ambalo umempea Mungu kupitia kwa maombi, mwachie Mungu, kwa sababu yeye anajua jinsi atakavyokujibu kulingana na mapenzi yake. Mithali sura ni ya 3 mstari ni ya 5 na ya 6. Naipenda sana kwa Kiingereza, inasema trust in the Lord with all your heart and lean not unto your own understanding. Haleluya. Ya kwamba mtumainie Mungu kwa moyo wako wote na usitegemee fikra zako ama akili zako. We mwamini tu. Na amesema in all your ways, in verse 6, acknowledge him and he shall direct your paths. Bwana asifiwe. Ya kwamba kwa njia zako zote umfanye nini? Umkiri yeye na yeye atanyoosha mapito yako. Umesikia ni kwa njia mbili. Haleluya. Kwa wale wako na Biblia, sura ya 3 mstari wa 6 imesema kwa njia moja mkiri Mungu. Kwa njia ngapi? Zote. Hali zote. Sehemu yote ya maisha yako wewe mkiri Mungu. Kitabu ni cha Mhubiri. Sasa turudi pale, na kichwa cha somo letu leo nimeipea kichwa kinaitwa Beautiful in God's Time. Kizuri kwa wakati wake. Beautiful in God's time. Kupeana hamasisho tu kwa sababu ya mafundisho ya leo ni ile ulimwenguni huu kuna mambo mengi, na mojawapo ya mambo haya ni ugonjwa wa HIV. Ugonjwa huu tunaambiwa ya kuwa imekwisha kumaliza watu wengi, wamelala mauti kutokana na kuambukizwa kwa ugonjwa huo. Na tumeambiwa so far, kulingana na takwimu za mwisho wa mwaka jana, the statistics zile wanaita estimates, mwisho wa mwaka jana wale ambao wameambukizwa na wanaishi bado ni watu milioni 39, milioni 39,900,000. Hiyo ni estimates. Unajua ulimwengu huu wanasema tuko watu zaidi bilioni ngapi? Bilioni ngapi? Estimates zinasema wale ambao wanaishi kwa ulimwengu huu kwa sasa ni wale bilioni 7 na, si ndio? Kwa hivyo kati ya wale ambao wanaishi ulimwenguni huu watu bilioni 7 na wale ambao wameambukizwa na ugonjwa huu ni watu milioni karibu 40. Na wengi wao ni watu wazima, kwa sababu ya yale ambao sitaki kuyafichua sasa, lakini wale ambao wameathirika sana kwa pakubwa ni watu wazima. Tumshukuru Mungu kwa wale wadogo, kwa sababu Mungu amewasitiri. Haleluya. Wale wazima, kwa sababu ya mienendo zetu na tabia zetu, tumeathirika sana na janga hili. Mwaka jana wale ambao walipata kufariki kutokana na ugonjwa huu ni karibu watu 500,000, na kati ya 500,000 na 800,000, between 500,000 and 800,000 wote tu walala mauti kwa sababu ya ugonjwa huo. Kwa hivyo si ugonjwa ambaye athara yake ni kidogo. Nchi yetu ya Kenya, hesabu zinasema kuwa wale ambao wameambukizwa na wako hai bado, wameambukizwa na wako hai. Ndiposa tuwe tumejiadhari, kwa sababu si jambo la kukisiwa. Figures kutoka Ministry of Health zinaonyesha kuwa wale ambao wameambukizwa Kenya hii by end of 2023 ni watu milioni 1.5, over 1.5 million. Na haijabandikwa kwa uso ya mtu yeyote ya kuwa yeye ameambukizwa, sio? Kwa hivyo yaweza kuwa yule ambaye ni jirani yako, rafiki yako, mnapendana na yeye ameathirika. Hakuna haja ya kumbagua mtu kwa sababu ya adhara hiyo, lakini ni jambo ambayo imempa nchi yetu na dunia nzima gharama kubwa, kwa sababu ile hali ya kutibu ama kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huu imegharimu nchi yetu ama ulimwengu huu fedha nyingi sana. Kenya, wale ambao wameambukizwa ni 1.5 kuendelea. Na maambukizi ingawa tunaambiwa ya kuwa yanarudi chini kwa sababu kuna zile zinaitwa interventions. Serikali imeweka mikakati ambayo inasaidia kidogo kupunguza ukali wa ugonjwa huu. Uambukizi haujaongezeka sana kiutafiti, lakini ukweli wa mambo ni uambukizi bado unaendelea. Ieleweke. Ingawa hesabu zinaonyesha kuwa madhara ya ugonjwa huu haijakuwa kwa hali ya juu ulimwengu nzima, lakini uambukizi bado unafanya nini? Unaendelea. Ndiposa ningependa tuangalia kuwa hata kama hayo yanatendeka, tumeshakuja ulimwenguni huu, hatutoki leo. Tuko hadi ile siku Mungu amesema he has made everything beautiful in his time. Hallelujah. Kila kitu amefanya kiwe kizuri kwa wakati wake. Na kwa sababu amefanya kila kitu kiwe kizuri, mhubiri anaendelea kusema he has set eternity in the hearts of men. Ya kuwa ameweka wanajua ya kuwa ingawa tunaishi huku si kwa muda mwingi, lakini kuna umilele, kuna milele ambayo inatungojea. So that no man can find the works that God does to the ends. Mungu ametuweka hapa tuishi kwa wakati mwema, kwa njia mema, kwa wakati huu. Ni kwa makusudi yake mimi na wewe tumo ulimwenguni huu kwa wakati huu. Mhubiri anasema katika kitabu cha Mhubiri sura ni ya 3, tutaangalia the first 8 verses. Hizo mistari 8 za kwanza. Biblia inasema to everything there is a season and time for every purpose under heaven. Kwa kila kitu kuna majira na wakati wake kwa kusudio wa Mungu chini ya jua. Kwa kila nini? Kila kitu. Beautiful in his own time, in God's own time. Hata wewe uumbaji wako umefanywa kwa njia nzuri kwa wakati Mungu amekusudia. Haleluya. Hebu jiangalie venye umeumbwa. Umeumbwa kwa njia stadi sana, kwa njia nzuri sana. Hakuna yule anafanana na wewe ulimwenguni mzima. Hakuna yule aliwahi fanana na wewe. Hakuna yule anafanana na wewe wakati huu, na hakuna yule atakuja kufanana na wewe hata milele hadi milele. Kwa hivyo usijilinganishe na mtu yeyote. Ndio maana nilisema Mungu ameweka usawa ulimwenguni huu. Usijiangalie, ujidharau, useme mimi sitoshani na fulani. Wewe sio fulani na hautakuwa fulani. Bwana sifiwe. Ameweka usawa kwa kimo chako, ameweka usawa kwa fikra zako, Ameweka usawa kwa mapato yako, ameweka usawa kwa marafiki ambao pengine uko nao, amekubali uwe nao, ameweka usawa kwa hali ambapo uko wakati huu. Kwa hivyo utakaposikia, hasa najua wale ambao wanaelewa, watu wanasema the world is not fair. Mwasikia wale ambao wako na mtazamo huo, the world is not fair, ulimwengu hauna usawa. Alafu wanajua wanasema kwa kama mbinguni ndio haukuwa na usawa, sasa unatarajaje huu ulimwengu kuwe na nini? Kwa sababu shetani alipojaribu kuleta fikra zake kule, akaambiwa unajua hapa aidha utii mfalme ama tukurushe chini. Na alipojaribu kujitetea akaambiwa utii ama tukutoe. Kwa hivyo watu wanasema kama kule ndio hakukuwa na usawa, je, huku kutakuwa na usawa aje? Ndiposa tunapotafuta kazi, watu wako na hiyo fikra, wanasema kama haujajua mtu fulani pale utapata kazi ama hautapata? Hautapata, si ndio? Unaambiwa sasa, si wewe unajua hii ni Kenya bana. Wewe ni mgeni. Hii ni nini? Hii ni Kenya bana. Unapotafuta tuseme cheti fulani kwa ofisi ya serikali, unaambiwa umetoa ngapi? Kwa sababu hii ni nini? Ni Kenya. Na kwa sababu hakuna usawa, kama haujachota, tuseme watu wanatafuta kazi ya ujeshi, it's the highest bidder, si ndio? The highest bidder. So wewe unasema kwa sababu mimi siwezi fikia kiwango ambayo wanalenga, wewe unasema unarudi nyuma, unasema siwezi pata kazi ile. Lakini unapotegemea Mungu, unapoombea jambo hilo, haistahili uwe na fikra ya kuwa hakuna usawa. Wewe sema Mungu ni wa usawa, niwe nayo nisiwe nayo, najua nitafaulu kupitia kwa imani kwa Yesu Kristo. Juzi walikuwa wananifanyia kitu naitwa audit hapo mahali nafanya kazi, na nilimwambia Mungu, wewe ndio umemwamrisha kwa Biblia, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mlango, yani sura, mstari ni wa 13, si ndio? Ya kwamba nyinyi mtakuwa kipaumbele, si ndio? Hamtakuwa huko pembeni nyuma, si ndio? Mtakuwa kichwa na mtakuwa wa mkia. Niambia Mungu kupitia kwa andiko hilo, mwaka huu lazima niwe kwa miongoni mwa wale ambao watakuwa mbele, sio huko nyuma. Alipomaliza kufanya hiyo audit, nikaitwa nikaambiwa 5 out of 5. Hallelujah. Kila kitu, kila kitu. Naenda nyumbani, unajilaza kidogo tu, hata ufikirii kula wala chochote, unajilaza kidogo tu. Kifudifudi namwambia asante Mungu wangu kwa sababu umenitendea. Hallelujah. Chapter 3 and verse 2. To everything he has made it beautiful in his time. Hallelujah. Hata kama nchi yetu ina changamoto zake, lakini Mungu amekubali tuishi kwa wakati huu, ndio uzuri wake ionekane ndani yetu. A time to be born and a time to die. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufanya nini? Kufa. Ningependa tusiangalie kwa njia moja tu. Unajua hali ya kawaida ni mtu uzaliwa kimwili na ufa pia kimwili. Lakini tukipanua mawazo yetu tunajua kuwa kuna kuzaliwa pia upya katika Kristo, sivyo? Kwa hivyo unapozaliwa kimwili, Kristo kupitia kwa kifo chake amekubali tuwe tunaweza zaliwa upya kiroho. Na tunapozaliwa upya kiroho, tunakufia yale mambo ambayo yanaweza fanya tuufe kwa mwili peke yake ili tuishi kiroho. Ndiposa anasema a time to be born, a time to die, a time to bring down and a time to build up. Tunapozaliwa upya katika Kristo, tunakufia dhambi za kimwili ama za kiulimwengu. Kristo anasema Tunabomoa yale ambayo yanatufanya tuwe tunaishi katika dhambi ama mwili wa dhambi, ili tujenge yale ambayo yanatufanya tuwe tunaishi katika mwili wa kiroho. Wacha nijirudie. Tunapozaliwa katika Kristo, sio sisi tunaishi, ukweli? Ingawa tunaishi katika mwili huu, lakini nani anaishi ndani yetu? Kristo. Katika kitabu cha Wagalatia 2 mstari wa 20, it is not me that lives, but Christ that lives in me. Hallelujah. Yeye ndio anaishi ndani yetu, sio sisi sasa. Sasa maisha unayoishi, Kristo akiishi ndani yako, hauna nafasi tena ya kujibagua, kujidharau, useme ulimwengu huu hauna usawa. Haleluya. Kwa sababu kuishi kwako si katika mwili, ni Kristo anaishi ndani yetu. And if Christ lives in us, anything that we desire in this world, tunapata, hatupati? Tunapata. Haleluya. Kwa sababu yeye ni mwana na pia yeye ni Mungu. Chochote tumwombapo anatu. Aha. Time to be born. Kuzaliwa upya katika Kristo, tufe katika maisha ya dhambi, tubomoe yale ambayo yanatufanya tuishi katika dhambi, tujenge yale ambayo yanatufanya tuishi katika Kristo. Mstari wa 3 nasema, a time to do what? A time to do what? A time to kill and a time to heal. Mungu anapokubali tuletwe huku, si kwa kupenda kwetu, lakini kwa kusudi lake. Ako katika pale mwanzo tunapoingia ulimwenguni huu, pia ako kule mwisho tunapotoka ulimwenguni huu. Ndiposa hapa katikati inatupasa tuishi katika Kristo peke yake. Anasema a time to kill. Kuna vile vitu ambavyo vastahili kupitia kwa Roho wa Mungu tuwe tunaviua, ili tupone kutoka kwa mambo ambayo yanakinzana na mapenzi ya Mungu. Praise the Lord. He has made everything beautiful in his time. Wakati ulizaliwa, watu walisherekea, hawakusherekea? Walisherekea. Ile siku ulizaliwa kimwili, hata mbingu ilisherekea. Na ile siku ulizaliwa kiroho, ulimwengu ulisherekea pengine, lakini mbingu ilisherekea kwa pakubwa, kwa sababu ulitoka katika ulimwengu wa giza ukaingia katika ulimwengu wa nuru. A time to kill. Unajua kuna mambo mengi ambayo shetani anatuweka nayo ili tuishi katika mambo yale, lakini tutofautiane na matakwa ya Mungu. Na Mungu anasema mambo yale, changamoto na kupatia ni unapoishi kwangu, mambo yale lazima yafe. Haleluya. Kitabu cha Wakolosai. Wakolosai 3 mstari ni wa 5. Wakati wako utasoma mstari wa 5 hadi mstari wa 8. It says, put to death the things therefore which are in your body. Ya kwamba kuna mambo ambayo yanastahili tufanye nini? Tuage, tuwazike, tuambie ya kuwa sisi na wewe ama mimi na nyinyi hatuwezi ishi kwa nyumba moja. Bwana asifiwe. Hatuwezi ishi kwa nyumba moja kwa sababu ni mambo ambayo yanamkwaza kutembea kwetu katika Kristo. A time to kill. Mungu ameweka kukuwa na nafasi hiyo, tufanye uchaguzi ya kuwa mambo haya lazima tuyazike. Unajua wakati huu ambapo kuna sherehe nyingi, mwili haja lake ni ihudhurie sherehe hizi, si ndio? Watu hawezi kuwa wanasherehekea ni majirani na wewe unakosa kuhudhuria sherehe hiyo. Kwanza siku ya kuvuka na kuvukua, sijui mwaka, hata wale ambao hawajawahi toka wanataka kutoka, sio?
Kwanza vijana tuna miemko mengi siku hiyo sana. Tunatembea kutoka huku kwenda kule, kwenda kule. Hata hakuna mahali tunaenda vizuri, lakini tunatembea tu. Hiyo siku kwa wale ambao hatujaonja vyakula vingine, kuna vyakula ambavyo tutaonyeshwa, sio? Vya kiroho na pia vya kimwili. Pia hata kuna vyakula vingine tutavila kwa kuvitazama tu, kwa kuvitazama tu. Unajua vijana, kuna vyakula vingine tunaweza vikula lakini hatuvili. We can eat but we are not eating. Hallelujah. At my age, ama hiyo umri ya kurudi chini, sijui wale ambao wamefikisha 40 ama 50, lakini at my age kuna vyakula vingine nikiviona mwili inachemka, si ndio? Mnaelewa hamuelewi? Kwa sababu huyu anamwambia huyu fanya kitu bana, si ndio? Lakini tunapoishi katika Kristo, anatuleta katika wakati na majira ambapo unaweza ona chakula kile na huyu amwambii huyu afanye kitu. Haleluya. Naweza ona mwenzangu amejenga nyumba nzuri na nisiwe na tamaa ya kuwa ile nyumba ingekuwa ni yangu na si yake. Kweli? Mwenzangu ana biashara nzuri na nisiwe na tamaa ya kuwa auawe na majambazi ili pahala pake pa kufanyia biashara iwe ni pango. Kwa sababu sote Mungu ametuwekea usawa. Na ile siku takubali ya kuwa Roho wa Mungu asaidie mambo ambayo yanachipuka maishani mwetu ambayo yanatofautiana na mapenzi ya Mungu, Roho wa Mungu apate kuzizika ili tuishi katika ile inasema a time to kill and a time to heal. Tuishi katika kupona. Umaipona hadi mwenzako akinunua simu ya 32,000 haushtuki, kwa sababu wewe hata ukiwa na katululu uko sawa. Umepona sana. Hata akibadilisha nguo kila Sabato, wewe unakuja na suti yako moja imejulikana kama Sabbath uniform, hauna shida kwa sababu wewe si yeye na yeye si wewe. Umefika hapo, umepona kiasi kuwa unapoleta githeri siku ya Sabato na wengine wanaleta chapati siku ya Sabato, ajabu, wewe haushtuki kwa sababu umekubali Mungu amekubariki kiasi hicho cha kuafford githeri. Bwana asifiwe. Umepona na mambo mengi. Kuna wale ambao pengine mliingia nao kwa ndoa, walikuwa wanaishi kwa nyumba ya kukodisha, wamehamia majumba yao ama nyumbani mwao wamejenga, wewe bado unaishi pale pale, lakini umepona kiasi kuwa hata huna uchungu. A time to kill and a time to heal. Anasema a time to break down and a time to build up. Acha nirudie verse 2. A time to plant and a time to harvest. Bwana asifiwe vijana. Wakati huu hata sote ambao wamepita umri ya tuseme ujana, ujana ni moyo, sio umri pasi. Kwa sababu kuna vijana wengine ni miaka 25 lakini fikra zake ni miaka 80. Mimi hata sioni nikifaulu. Na ni miaka 25 tu. Mimi hata sioni nikioa. Maisha ni magumu, hata si. Na anatoka kwa familia wako 6. Babake ambaye hana kazi ya kuajiriwa amewalea, amewapeleka shule. Yeye hata sioni nikiolewa. Maisha ni magumu na ndoa pia ni ngumu. Ashakata tamaa, si ndio? Na yeye ni miaka mingapi? Lakini kuna mzee wa miaka 80 anaangalia plot fulani anasema hiyo Mungu akiniwezesha mwakani nitajizolea kama hiyo. Haleluya. Anaangalia gari fulani anasema Mungu akiniwezesha mwaka ujao hata mimi sitakuwa nakuja hapa kwa 2 wheel, nitakuwa nakuja hapa 4 wheel. Haleluya.
Ana fikra ya maono na fikra ya ujana. Kuna kijana unaweza muona, ukiangalia hata uhusiano wake, hana uhusiano ya ujana, ana uhusiano ya uzee. Lakini kuna vijana ambao wana uhusiano ambao ni ya ujana na maono ambao pia ni ya ujana. Anaongea kwa ujasiri, anasema unaona hii biashara yangu bro, in the next 5 years nitakuwa na supply eneo hii yote. Mimi nitakuwa supplier wa mahindi wa hii eneo yote. Watakuwa nakuja kwa duka yangu kununua nguo za watoto wao. Wacha tu. Mimi nimeona hii kanisa kuna wale ambao wana Mungu anawabariki na watoto kila mwaka. Watakuwa nakuja kwa duka yangu kufanya nini? Kununua nguo. Ana maono ambayo ni ya kumkuza. Kwa hivyo wakati huu anafanya kupanda yale ambayo miaka 5 ijayo atavuna. Haleluya. Unajua kanisani hili letu Mungu ametuwezesha, tuko na talanta nyingi sana. Kando na talanta tu ya kuimba, pengine ya kuhubiri ama kutoa ushuhuda, kuna wale ambao Mungu amewawezesha wanaweza hata kupiga vinanda na vinubi, sio? Na kwa sababu hatuna hapa, haimaanishi kuwa hatuwezi kuwa nayo. Vijana, ni wakati wetu hata kujifunza mambo hayo. Ni wakati wa kujifunza jinsi ya kujikimu kwa uchumi ambayo haizalishi jinsi ya kuajiri watu wengi kila mwaka. Ni wakati wa wewe kujifunza jinsi ya kuishi bila kuajiriwa kwa ofisi. Kweli uongo? Kuna mambo mengine ambayo mimi hufanya kando na kazi ya ofisi. Saa zingine naweza enda mahali fulani tu kwa maaliko ili kupeana tu ile inaitwa inspirational talk. Mambo ya kutia watu nini? Aha. Na mimi nikiongea pale siwaambii na nukuu kitabu cha Mithali ama kitabu cha Korintho wa pili. Lakini nikipackage hiyo message in the next 35 minutes nitatoka hapo na 10,000. Bwana asifiwe. Na hiyo haitapitia kwa ushuru. Bwana asifiwe. Siku hizi watu wako TikTok na mambo mengi tu. Kwanza vijana, kwa kuonyesha unajua ufanisi fulani ambayo si kweli. Wanatuonyesha jinsi wanaendesha gari inaitwa Audi, si ndio? Ama Lamborghini, magari makubwa makubwa. Lakini ukimuuliza huu kijana ni kazi gani unafanya, kazi gani na kusaidia uwe katika cheo hicho ama kiwango hicho cha kimaisha, anakuambia mimi nafanya forex trade. Forex. Anafanya forex. Kijana anafanya forex. Hakuna forex hapo. Hakuna forex. Sababu mimi mahali nafanya najua hiyo story vizuri sana. Na ndiposa unajua Mungu mwenyewe amesema katika kitabu cha Proverbs chapter 13 verse 11 that if you labor to be rich so fast, you will not be rich. Lakini ukifanya polepole na utaratibu, mali ile utaijenga vizuri na kwa njia ambayo Mungu mwenyewe atafanya nini? Ataibariki. Lakini kwa mwaka mmoja mtu anataka kuwa na fleet, ako na kayard. Alafu tukienda pale TikTok vijana wanasema what? Huyu jamaa ameomoka sana. So huyo ndiye anakuwa role model wako. Lakini vijana tunaweza jenga mali kwa njia ya utaratibu ambayo Mungu amekubali. Haleluya. Ujenge kutoka pale mashinani hadi ufike pale, hata kama ni hekalu fulani utafika huko. So a time to plant and a time to harvest. Na vijana ambao wameingia katika uhusiano wanajiita hiyo ni mbogi yangu, sio? Sio wanajiita hivyo? Wazee hawaelewi hiyo maana ya mbogi. Wanasema hiyo ni gang yangu, hiyo ni gang yangu, hiyo ni gang yangu. Vijana wanasema hiyo ni gang, gang, ako na gang. Kijana wako ako na gang. Wazee mnaelewa maana ya gang? Ugaidi. Anasema Wanaitana gaidi ni aje? Wanaitana hivyo. Hiyo ni gang yangu. Wako na circle ile, yale ambao wanapanda pale, ile siku watakapovuna haina matunda. Kwa sababu kuna siku hizi mtindo wa vijana kusafiri kutoka Nanyuki kuelekea Elburgon ama kutoka Malindi kuelekea Malaba, na hiyo safari nzima ni usherati, pombe na madawa ya kulevya. Wanapiga picha vizuri, wanarekodi vizuri, unawekewa TikTok, maisha ni matamu, mazuri na free. Ukiwauliza mnafanya nini? Forex trading. Kwa hivyo vijana wetu ambao wako hapa wanafanya kazi ngumu zaidi, wanasema hard work does not pay. If hard work were to pay, donkeys would have been rich. Lakini wanateremsha mkokoteni pale Gakosh, ukiangalia their heels imetokana kila mahali, hajai kuwa matajiri. Hard work never pays men, but smart work pays. Smart work does what? Kuwa smart. Unajua maana kuwa smart? Kuwa mjanja. Kuwa mjanja. Hatuna nafasi ya kupanda, lakini tuna nafasi ya kuvuna. Utavuna hewa. Ndio maana siku hizi unaona, unasikia kuna kijana fulani aliyomoka juzi juzi, lakini jinsi alivyomoka hivyo kama microwave, hivyo pia anafifia hivyo tu. Wengi sana, wengi sana. Online trading. Wengine wanasema mimi ni content creator. Mwasikia wanasema hivyo? Content nini? Creator. Mungu amesema tupande katika Kristo, tupande katika Roho, ndiposa tuvune katika Kristo ama kwa Roho. Lakini tukipanda kwa mwili, wewe unajua content creation ni kujichukulia picha. Wewe unajichukua picha ukiwa uchi, ndiposa watu waone venye kitovu chako kinakaa, kitovu tu. Ile kamera inawekwa hapa imulike kitovu vizuri sana. Na kuna vijana wengine wanakaa pale kama mwewe, wakiona kitovu wanasema what, what? Sasa unapata likes. Likes unapendwa kwa sababu ya kitovu. Una create content. Wazee hamuoni vitu vingi. Ni mnaona tu TV, TV hamuoni vitu vingi. Kuna content pale jinsi mtu anatingiza baraka za huku. Baraka za huku. Kuna mtu anatingiza baraka za huku tu, hiyo ni content. Na unashangaa kijana ako online throughout. Kumbe kuna chakula ambaye content ni hii. Kuna wengine siku hizi wanaenda gym. Wazee mnajua gym? Mnajua gym wazee? Ni gym ambaye mnajua ni kwenda shambani tu. Vijana wanaenda pale gym, na gym hauendi na nguo za kuzuia mvua. Gym kuna nguo za gym. Na kwa sababu unaenda ku create content, wasichana wanaenda na ile inazuia hapa tu. Si ndio? Na ingine inavaliwa hapa pia na imemshika vizuri. Unajua tukiwa pale primary tulipopewa kazi ya kuchora, tulikuwa tunachora sana, especially farm tools. Wangapi walikuwa wanachora hiyo farm tools? Farm tools hizi za kufanya kazi shambani. Lakini kama hukujua kuchora, mimi nilikuwa najua kuchora by the way, lakini ukitaka kucut short, unachukua kitabu kile, si ndio? Unaweka juu ya kitabu, alafu unafanya nini? Una trace. Juzi niliona mtoto wangu mdogo ananiambia, "Daddy, unajua hiyo usi." Aliniambia usi. Kuna lugha alitumia, akafanya hivyo vizuri sana. So Grade 2 ashajua kutrace. Sasa nguo ambayo inaendwa nayo kule gym ni nguo ya kutrace. Ya kutrace, nguo ya kutrace. Na ile content inatoka pale. Sasa yule kijana instructor wa gym, gym instructors, instructor mvulana ana instruct msichana. Na instructor msichana ana instruct mvulana. End game si gym. Ni wewe unafikiria wanaenda gym. Content. Sasa yule mvulana anaambiwa gym unakaa hivi, gym unakaa hivi. Kie? Na yule anakaa huko nyuma. Sasa unainua chuma na anakupepeta huku chuma, huko nyuma. Anapepeta nyuma na unainua chuma. Anapepeta nyuma na unainua chuma. Sasa mvulana anapepeta nyuma ya msichana. Na hiyo content is worth millions. Mzee, itachukua siku nyingi ndio upate million wewe hapa Meru. Lakini wale ambao wana create content, wana trace tu na content. Verse 4 very fast kwa sababu time imeenda. A time to weep and a time to laugh. A time to mourn and a time to dance. Mungu amesema, nimeweka nafasi nzuri wewe uchague. Katika ulimwengu huu, kama hautatoa majonzi, hautapata nafasi ya kucheka. Haleluya. Na ni vizuri upatwe na huzuni, utoe majonzi ndio upate nafasi ya kufanya nini? Kucheka. Kicheko ni kizuri. Actually 17:22 of Proverbs says, a merry heart doeth good like medicine, but a broken spirit drieth the bones. Na kwamba kama mtu kila wakati amehuzunika tu, hata kuna magonjwa ambayo anampata, sio? Lakini kama unafurahia maisha, jinsi Biblia inasema katika kitabu cha Philippians, is it Philippians chapter 4 verse 4, 4 verse 5, 4 verse 6, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Lakini kutakuwa na wakati wa huzuni, na Mungu amekubali kuwa na wakati wa huzuni. Wewe unajua hao vijana ambao wana create content. Kwanza siku hizi Kiadventista, wale ambao wako YouTube mnajua sana kuna zile singing groups, vile vikundi vya kuimba, sio? Wameenea sana YouTube na wanaibiana pia content hapo. Wanaibiana content. Kuna yule ambaye amekuwa akiupload, akiupload na akishaona subscription imefika pale mahali YouTube itakuwa nalipa hii kwaya, anaangusha ile kwaya, wanarudi kule starting point. Kwaya wamefanya juu chini ili wafikishe hata 1 million subscribers. Walipanda vizuri, wakati wa kuvuna kuna mgaidi mmoja miongoni wao, kwa sababu hao ni gang, si ndio? Kuna mgaidi mmoja wao anasema, ai, sasa si mimi hata naweza jinufaisha kuliko kwaya yote inufaike. Anaangusha kile kikundi, kile YouTube page kinakuwa ni chake. Kweli? A time to weep and a time to laugh. Lakini kuna kile ambacho Mungu ametupea. Kama amekuwekea idea ya kuanzisha kitu, hata ukianguka hadi kule shimoni, ile idea haitaanguka na wewe, si ndio? Utainuka kutoka pale kuijenga tena kuanzia kule mwishoni mwa shimo lile, na uijenge hadi inuke vizuri tena. A time to weep and a time to laugh. A time to mourn and a time to dance. Ni vizuri ulimwengu huu tukiangalia hasa juu ya hamasisho ya ugonjwa huu, unaona kuwa inastahili tuwalilie vijana wetu kabisa, sivyo? Sababu hali ya maambukizi iko juu katikati ya vijana kuzidi katikati ya wale ambao si vijana. Infection rate among the youth is higher than infection rate among adults. Haleluya. Sababu vijana tuna mioto sana, tuna mioto sana. Wewe ukiona vijana grade 2, hawa wakienda birthday, wakati wa kudance wasichana hawadance na wasichana. Ukweli wangu? Wana dance na opposite, si ndio? Wana dance na opposite. Na akiona huyu ana dance na yule ambaye ni wake, unaona anaghadhabika sana, sio? Maana mna dance na yeye. Ashaanza kuwa na wivu ya kuwa huyu ni wangu, sio?
Akifikisha class 6, wewe unadhani ni msichana mdogo, lakini mambo ambayo amefanya imezidi umri wake times 4. Hata kuileta babu zake na mababu zake wale ambao walikwisha kufa, uwaongeze na baba yake na mama yake wakati huu, anawaambia nyinyi bado hamjatosha mboga, hamnifiki. Amefika yale ambayo unasema Mungu usipokuja kesho hii generation haitaishi, sio? Nastahili tuwaombee na hata tumuomboleze jinsi ambavyo dunia imekiuka. Wewe utatembea tu hata hapo town kesho, huwa anaishi hapo town, anatembea around 4, 5, 6. Enda pale National Park, Meru National Park. Enda pale, ni National Park kama ile inaitwaje? Kule kuna miti mingi karibu na Central Police. Eh? Ah, bustani pale. Hautaona rika 30, 32, 33, utaona 12, 14, 15 hadi ukifika 26 hapo wewe ni mzee, ondoa bana, ondoa, ondoa jam, ondoa jam. Ondoa jam. Na ile picha wanapiga pale. We, nikipita pale Muteria, saa zingine natembea huko, zile picha ambazo zinapigwa pale na zile dance ambazo ziko pale, dance, kwanza dance. Unajua, I thought when I was growing up, and the Bible has said in chapter 3 verse 4, a time to dance. In our language, walikuwa wanasema dancing has no formula. Ulisikia hiyo kwetu? Kwenyu ulisikia hivyo? Ya kwamba huwezi, hakuna formula ya kufanya nini? Kudance. Ngoma ikipigwa we dance tu, so long as unaweza fanya nini? Tingiza mwili, tingiza mwili. Lakini siku hizi huwezi dance tu kiholela holela. Huwezi, si ndio? Kuna ile kudance yenye unatingiza kifua pekee. Kifua tu unatingiza kifua. Achana na ile ya wale ya kutingiza mabega. Unatingiza. Siku hizi dancing imeenda shule. Sababu lazima ifike TikTok. Na wale wana dance Kariobangi wa compare kama dance wale ambao wana dance Kariokor na wale ambao wana dance Shauri Moyo na Shauri Yako wanatoshana. Nyinyi mama, watu wa Meru hamfiki, bado mko mashinani. Formula for dancing. Wewe kesho tembea pale bustani utapata jibu vizuri. Na iko hivyo ulimwengu nzima. Malizie, a time to cast away stones and a time to gather stones together. Katika njia ya kuelekea umilele kuna yale ambayo inastahili tuyaondoe barabarani, ndiposa tujenge msingi ya dhabiti ambayo hakuna kile ambayo itafanya itisike. Like we have to remove certain things on our way to heaven. Na vitu hivi vinaashiriwa na mawe kwa sababu mara nyingi mawe huzuia ujenzi usiendelee vizuri, ingawa inatumika kwa ajili ya kutengeza msingi, lakini lazima itandazwe vizuri, ipangwe vizuri, ndiposa msingi ule uwe msingi thabiti. Kuna mambo mengi yanakaa kama mawe maishani mwetu ambao lazima tuyatoe na tuyatumie ustadi wa mawe yale iwe ni kama wall to build our relationship with God. Very first, a time to get and a time to lose, a time to keep and a time to cast away. Wacha ni wakanye vijana wangu. Ukiachwa, achika. Haleluya. Fanya nini? Kwa sababu uliingia pale, ulijua mambo yananoga. Verse 8 inasema, a time to love and a time to hate. A time of war and a time of peace. Unajua ukiachwa, vijana siku hizi wanajitia kitanzi. Ukweli uongo? Wanajitia kitanzi. You know, they do not have that backbone ya kusema nikiachwa leo, kesho nitaweza kupata tena. Haleluya. Siku hizi jaribu tu kuacha kijana wenyewe anajinyonga Facebook kwanza. Ile message ndefu iko Facebook. Alafu next day ako mochari. But then siku hizi si story na kujidanganya. Akisema anajinyonga, anajinyonga. Kweli uongo? Anajinyonga. Wako na roho nyepesi sana. Hata kwako anaweza sema, wewe unajua mama naweza jinyonga. Usichukulie hiyo lightly. Kwa mtu anaweza jinyonga. Na andike message ndefu venye umemhangaisha hadi akajinyonga. Hata Mungu atakujudge wewe, si ndio? A time to love and a time to hate. Msichana wenyewe akikwambia mazee siku hizi ni bambi, kubali siku hizi umbambi, kuna yule anambamba na ni maisha.
Hata ukioa, haleluya, wale ambao wameingia kwa ndoa juzi, haleluya. Kuna wakati mapenzi ni moto moto, lakini kuna wakati unaingia hapo unasalimiana unaamba hey, habari ya leo, sawa tu, niko sawa tu. Ni vizuri tuelewe kuna nyakati za kupendana na nyakati za kuchukia. Si tena kuchukia, ni nyakati tu, si mood, si hormone, si nothing, ni hivyo tu, ni season na ni time. Praise the Lord. Kuna wakati kama wewe ni msichana, 20 men are on your gates. 20 men. Kuna kijana A, kijana B, kijana, unasema hata nashindwa nichague nani, hata nashindwa. Lakini kitakuwa na wakati ambao kuna ukame wa wanaume maishani. Ukame. Wewe unajua ukame. Ukame. Hata udress kivipi, hata uvibe kivipi, hakuna. Unasema, ai, nimekuwa mwanaume siku hizi. Na ni wewe tu. Ni wewe tu. Inastahili you create peace with that. Hallelujah. Kuna wakati utakuwa mwanamke mwanamume. Ni sawa. Ni sawa. Hata usikuwe na depression. Haki siku hizi una text mwanamume fulani, una text huyu, una text 10, hata hakuna mwenye anajibu. Kuna wakati walikuwa na kutext 40 of them. Huko anajibu hata mmoja, lakini wewe sasa hii una text 10, hata hakuna anakujibu hata mmoja. Ni maisha tu, ni maisha tu, ni season. God has made it beautiful in his time so that wakati huo wewe ukilia utakuwa na wakati wa kufanya nini? Kucheka. Mwishowe Biblia inasema a time to love and a time to hate, a time of war and a time of peace. Kuna mambo ambayo yanastahili tupigane nayo ili tutakapozaliwa upya katika Kristo, mambo ya dhambi yafe maishani mwetu. Haitakuwa rahisi yale ambayo tunapenda tuyaue kirahisi. My friend, if I am a fan of women and God has told me it is time to let go of 10 and have one, it will not be easy. Kweli uongo? Anasema bana, sasa mimi ndio baba lao, mimi ndio baba lao, mimi ndio huwa kila msichana anashangilia. Sasa itakuwaje na kwa na dem moja? Haitakuwa rahisi uwe na bibi mmoja. Lakini kwa sababu unataka amani mwishowe, pigana na vita hivyo hivyo, mwishowe uwe na amani katika Kristo, na Mungu atubariki. Namba 58. 58. 58. 58. Ningeomba tunyanyuke tuimbe namba 58.